Kwa sababu uhodari huu hautokani na sisi, uhodari huu unatokana na neema iliyokuwa ndani ya Kristo. Mimi siwezi kujivunia vile nilivyo, matokeo yangu hapa hivi nilivyo, najivunia ni kwa sababu Yesu aliye ndani yangu ndiye atakayeweza kunisababishia mimi kuweza kuyashinda yote na kuyaweza yote. Paulo anamkumbusha Timotheo, anamwambia huwe hodari, uwe hodari katika neema iliyokuwa ndani ya Kristo. Neema ya Kristo ni kubwa sana kwa mwamini. Mwamini unapaswa kujua kabisa kwamba kila kitu unachokifanya haufanyi wewe. Amini Kristo aliyo ndani yako ndio mwenye uwezo wa kufanya. Huwa anawashauri watu kufanya biashara, na kwanza kabla ya biashara, kuwa mtangulize Mungu, mwamini Mungu. Kuna watu huwa wana idea ya kufanya vitu lakini bado wanakuwa na nini? Na hofu. Lakini sifa mojawapo nataka nikwambie ya muamini wa Kristo, anapaswa kuwa hodari katika imani iliyokuwa ndani yake ya Kristo Yesu. Kuna mambo unapitia nayo, kuna tabu unazipita, lakini usipokuwa na moyo wa uhodari katika Kristo ni rahisi sana kutoka kiimani. Na Paulo anamkumbusha Timotheo, kwa sababu neema hii ya Kristo tuliopata si